Swala jingine la mwisho la kumalizia, kumekuja ikhtilafu nyingine kuhusiana kesho, lakini Jumamosi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasumu yawma as-sabti illa fima iftarada Allahu alaykum, msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa katika ile saumu ambayo amewafaradhishia Allah juu yenu. Alhadith, hadithi amepokea Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi na Ibn Majah wamepokea hadithi hii. Sasa vipi, kwani saumu ya Arafa ni faradhi? Sunna. Basi haifai kufunga Jumamosi kwa hadithi hii. Msimamo huu aliyeutifua katika zama hizi ni Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, na akaleta hujaj qawiya, akaleta hoja zenye nguvu, lakini hakupatia katika hili rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya masaliki za kuzihudhurisha hoja hizi. Sisi hatuna taasub na yoyote katika wanawachuoni, kaina man kana. Sisi tuna taasub na haki na kile alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini masala khilafia yamekuja kwa njia ya kiilmu. Kwa hiyo basi hadithi hii wanawachuoni wengi wameizungumzia. Imam Malik alifia kusema kwamba hadithi hii ni kadhib, kwa maana ni khata. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam, anasema hadithi hii ni shadh, kwa maana inakhalifiana na riwaya za thiqat, na wapo waliofikia kusema kwamba hadithi hii ni dhaifu katika muasirina ni Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kwa mchanganuo wa hujja na adilla na misingi ya ilmu ya hadithi, hadithi hii ni sahihi. Lakini iko hadithi nyingine ambayo ni asah kuliko hii, iko katika Sahihain, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yasumu ahadukum yawma aljum'ati, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa illa yawman qablahu au yawman ba'dahu, isipokuwa afunge siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Haifai kufunga siku ya Ijumaa. Ukitaka kufunga Ijumaa funga Alhamisi. Kama hukufunga Alhamisi funga Ijumaa, kisha funga Jumamosi. Somo ya sunna. Wanawachuoni wa Kiislamu wakasema kwa mujibu wa hadithi hii itafaa, kwanza haitafaa kuifunga Ijumaa peke yake ila ikiwa ni makuruni, imeambatanishwa na siku kabla yake na siku baada yake. Lakini katika hilo hilo pia kuna ushahidi wa kufaa kuifunga saumu ya sunna siku Jumamosi. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika mahali alipoteleza, badala ya kuanza kufanya jamu wakati wa taarudhi, mgongano wa hizi dalili, badala ya kuzikusanya ili hadithi zote zifanyie kazi, yeye akakimbilia kwenye maslaki ya pili ya at-tarjih, kuupa nguvu msimamo mmoja au hadithi moja juu ya nyingine, na si katika masaliki za wanazopita watu wa usul inda taarudh, wakati wa mgongano wa maandiko. Msingi wa kwanza utakiwa utafute njia ya kuzikusanya, kukusanya maandiko yote yafanye kazi. Na wanawachuoni wamefikia kutoa njia tofauti tofauti ya kuifanyisha kazi hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi. Wakasema hapa maana yake itakuwa moja ya kauli hizo, wanasema mtu akifunga Ijumaa basi somo ya Jumamosi ni fardhu. Asili sio faradhi, lakini ukifunga Ijumaa basi Jumamosi faradhi. Kwa itakuwa imetoka illa fi maftarada Allahu alayhi. Kama vile wewe uko bari, lakini ukisema mimi nikipata mtoto wa kiume nitafunga wiki moja, hakuna saumu ya wiki moja kwamba ni faradhi juu yako, lakini hii itakuwa ni faradhi kwa kweli baada ya kupatikana kile ulichokiahidi au kile ulichokiwekea nadhiri, itakuwa ni faradhi juu yako kufunga. Kwa hiyo na kadhalika, mfano ibada ya swala, unaweza kuswali swala ya sunna, Allahu akbar, umeingia kwenye swala, ni sunna tu. Ukianza tu Allahu akbar hautaruhusiwa kuikata, kuendelea ni faradhi, lazima umalize. Umeingia katika ibada ya haji, pengine ndio haji yako ya tatu, ya nne, ya tano, ni sunna kwako wewe, lakini ukiingia tu faradhi, lazima ukamilishe. Wa atimmu alhajj wal umrata lillah. Aya hii itakuhusu moja kwa moja, wa atimmu alhajj wal umrata lillah, pamoja na kwamba imeanza kuwa ni sunna. Kwa hiyo hii ni kauli katika kauli za baadhi ya wanawachuoni. Wengine wanasema hapana, hili Husishwa kule imekatazwa, lakini hili limehusisha hapa kwamba itakapokuwa umefunga Ijumaa basi utakiwa ufunge na Jumamosi, ama kuifunga Jumamosi peke yake ni makuruhu. Haya ni mambo ambayo yapo katika safu ya maulama na ni jambo linafahamika katika kwa tulabu ilm na yametolewa ufafanuzi. Kwa hiyo tuwawaambia watu kwamba msimamo wa sawasawa wenye nguvu katika kuifanyia kazi hadithi hii ya Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi ni kufaa kufunga yaumu sabt, hasa saumu ambazo si kwamba umekusudia kufunga Jumamosi, la, umekusudia kuifunga Arafa iliyotokea Jumamosi. Na kama ikiwa leo umefunga basi hapo ni ahlan wa sahlan, njia imekukunjukia mbele yako. Kwa hiyo masala ya kiilmu yatakiwa yapelekwe kielimu na si kiubabe, kwamba hao wanafunza wanasema Jumamosi bid'a tu bid'a. La, usipeleke mambo ya elimu kimisuli misuli kiubabe. Haya ni masala ya kielimu, yazungumzwe kielimu, hoja za kielimu zitolewe. Anayetaka kufuata msimamo anaona kwamba huu ni sahihi, kwamba wenzetu wamesimama haji, wako pale, na kweli Allah ametuneemesha sisi tu katika ukanda mmoja na saa zetu tunalingana na mawasiliano yapo. Hapo kabla mawasiliano hayakuwepo basi ni maadhurun, lakini sasa tuna mawasiliano, wenzetu wako Arafa, basi na sisi ngoja tunyanyue mikono yetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ngoja tufunge. Wawalaumu vipi wewe? Wamefanya dhambi gani wewe? Ni bid'a ipi walioifanya? Hayo mnayofanya mingine ya kucheza na kuimba hamuyaoni kwamba ni bid'a? Alhadithu sayatul, nikifungua mlango huu maneno yatarefuka, yatakuwa marefu, kuona kwamba hawa qaum, hawa jamaa si kwamba wanakusudia kupiga vita bid'a, bali walichokusudia hapa ni kuchezea akili za watu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.